Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na situation ambayo imehappen siku mbili za hivi karibuni, ambapo tumeshuhudia kwamba kijana ambaye alichoma gari aina ya Mercedes Benz ambayo alipewa kama zawadi na mchungaji GeorDavie Arusha mnamo mwaka 2021. Hapo tunamzungumzia GOODLUCK GOZBERT ambaye huyu ni mwimbaji wa injili wa muda mrefu kidogo. So tokea alipofanya hilo tukio, jambo ambalo lilikuja kuibua taharuki na maswali mengi sana kwa wadau mbalimbali ambao walishuhudia tukio hilo baada ya video kusambaa mitandaoni ikiwa inamuonyesha yeye huyu GOODLUCK GOZBERT akiwa anachoma gari hiyo. So ni jambo ambalo kiukweli liliwakera watu wengi kwa sababu watu wengi sana walikuwa wameona kabisa kwamba ni gari ya thamani kubwa, ni takriban milioni 40 imeteketea hivi hivi, na ni kitu ambacho kilikuwa kimewagusa na kuwakera baadhi ya watu, lakini pia vile vile at the same time kuna watu pia walikuwa wameelewa kitu ambacho huenda alikuwa anapitia na mpaka kupelekea yeye kufanya maamuzi hayo. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba kila mtu alikuwa ana maoni yake tofauti tofauti juu ya tukio ambalo GOODLUCK GOZBERT alikuwa amelifanya la kuchoma gari hiyo yenye thamani ya zaidi ya milioni 40. Sasa kutokana na hiyo situation basi ni kwamba kuna interview ambazo akazifanya na kuziposti katika channel yake ya YouTube ambapo alikuwa anaelezea sababu ambayo ilipelekea yeye kufanya maamuzi hayo magumu, lakini at the end of the day ni kwamba akaja akaweka wazi kwamba inaonekana kwamba ni vitu ambavyo yeye mwenyewe tu kiroho, yani ni vitu vya kiroho ambavyo vilikuwa vinamuongoza afanye hivyo, kama vile labda akawa kwa jinsi ambavyo yeye alivyokuwa ameamini ni kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa anamwambia asiendeshe ile gari kwa sababu yatamkuta mazito na vitu vingine kama hivyo. Ili kuepuka hayo yote akaamua kuiteketeza. So kila mtu akawa amelipokea kwa upande kwa jinsi ambavyo yeye alivyolielewa. Lakini baada ya hapo ni kwamba akaachia ngoma baada ya hizo interview mbili, akaachia ngoma. Hizo interview zilienda viral kweli kweli kwa YouTube. Then akaja akaachia ngoma ambayo inaitwa Waonyeshe, ambayo ni audio. Na ile audio haikupokelewa vizuri, yani haikufanya vizuri at all, tofauti kabisa ukilinganisha na the way ambavyo zile videos zilivyokuwa zikitrend huko mitandaoni. So baada ya hapo ni kwamba ameamua sasa kuachia video officially, ameachia video ya wimbo huo ambao unakwenda kwa jina la Waonyeshe, ambapo wimbo kwa namna moja au nyingine unaweza kusema kwamba umepokelewa vizuri, tofauti na the way ambavyo audio zilivyokuwa, tofauti na the way ambavyo audio ilivyokuwa imepokelewa. Audio imetoka masaa sita, sorry, audio imetoka siku 6 zilizopita na mpaka sasa hivi ina views 86,000. Tofauti na zile interview. Interview bwana moja ina views 486,000, nyingine na views 293,000. Kwa ukijumlisha hapa ni almost wanakaribia views almost 800,000 kwa hizi interview mbili zenye masaa ambazo kila interview ina zaidi ya lisali moja. Audio iliyotoka hiyo ya Waonyeshe ilipata views 86,000 tu, lakini video tokea alivyoitoa GOODLUCK GOZBERT mpaka sasa hivi imepokelewa vizuri, tofauti na the way ambavyo audio ilivyokuwa imepokelewa, ambapo kwenye upande wa video bwana ina masaa 16 tu, lakini tayari mpaka sasa hivi ina views zaidi ya 101,000, yani ina views zaidi ya laki. Umeona bwana eh? Na kitu ambacho tumekiona humu bwana katika hii ngoma ambacho ni kitu ambacho unakiona ni kwa haraka sana ukiplay tu hii video, ni gari ambayo imetumika kwenye kushuti video hiyo ambayo ni Tesla. Umeona bwana eh? Kwa hiyo humu ndani bwana ameshuti na Tesla, gari ya ambazo zinatengenezwa na kampuni ya Elon Musk, ambapo ni gari za thamani sana kwa sababu hizi ni hybrid, zinatumia umeme. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimeonyesha wadau kwamba okay, huenda labda amechoma ile Benz na ameamua kununua Tesla. Umeona, ambapo ni gari ya thamani zaidi ya ile Benz, ambapo Benz inafahamika kwamba thamani yake ilikuwa ni milioni 40. Haya. So katika mitandao ya kijamii pia huko Instagram page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo la GOODLUCK GOZBERT kuachia video ya wimbo wake mpya unaitwa Waonyeshe, mara tu baada ya lile tukio ambalo liligusa hisia za watu wengi sana, kuchoma gari ambayo alipewa kama zawadi na chifu, sorry, na mchungaji GeorDavie. Ni kwamba moja kwa moja baadhi ya page hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. So kuna page hapa imeandika kwamba GOZBERT ameachia video ya wimbo wake unaokwenda kwa jina la Waonyeshe. Alafu wakaandika hapa chini kwa maelezo zaidi kwamba mwimbaji wa nyimbo za Injili GOODLUCK GOZBERT ameachia rasmi video yake ya wimbo wake mpya unaokwenda kwa jina la Waonyeshe. Goodluck baada ya kuwa kwenye headline Kutokana na sababu ya kuchoma gari aina ya Benzi aliyopewa na Nabii Mkuu GeorDavie kwenye video yake ya Waonyeshe, ameonekana na gari jingine tena jipya aina ya Tesla inayosemekana kwamba huenda akawa ameinunua baada ya kuchoma gari yake ya kwanza aina ya Benz. Umeona bwana. So hizo ni rumors ambazo zimeshaanza kusambaa huko mitandaoni, au vipi bwana? So hapa wadau wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii situation yote kwa ujumla. Huyu hapa anaitwa Mzozo anasema kwamba waimbaji wa dini za Kikristo sasa hivi hauwezi kabisa kuwatofautisha na wasanii wa Bongo Flava. Kuna mtu hapa anaitwa Megatonic anasema kwamba kiki aliyoifanya ina thamani ya milioni 40, nyimbo thamani yake ni bukujero. Kwa mtu anasema kwamba bwana, kwa hiyo mnataka kusema kwamba amenunua Tesla? Kwa mtu amekuja hapa amesema kwamba bwana, huu ni mwanzo mzuri, Mungu amuongoze tu. Kwa mtu kwamba bwana, hii ni nyimbo ya dini au? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, utafiti unaonyesha kuwa uwepo wa mashamba mengi sana huko Tabora, vijana tukalime tumbako. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amekuja hapa ameandika kwamba bwana, kiki ya Benzi alafu wimbo wenyewe ndio huu kweli, seriously. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, hivi huyu ana meneja na director? Maana anahitaji kusaidiwa kwa karibu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana, injili zake zilikuwa zamani, sasa hivi anatafuta hela tu. Kwa mtu anasema bwana, na mimi pia nachoma tekno yangu leo ili ninunue iPhone 15. Kwa sababu kwamba bwana, unanunua Tesla Tanzania kwa umeme upi? Huu wa TANESCO au mmekuwa wavivu kufikiri? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa sababu bwana, ngoma ni kali, amejitahidi. Kwa sababu bwana, kumbe huyu jamaa hajarogwa, alifanya makusudi ili atoe hii ngoma. Kwa sababu bwana, kumbe gospel nayo pia ina mambo ya kiki. Bwana, acha niendelee tu kubaki zangu mpagani, sitaki kuwa mtumwa wa Mwarabu wala mzungu wala Myahudi. Kuna mtu ameandika hivyo. Haya, mdau mwingine hapa anasema kwamba bwana, huyu na Baraka the Prince bwana, tofauti yao ni rangi tu. Kuna mtu ameandika hilo. Kwa mfano kwamba bwana, hii ndo Bongo Flava au ni Injili sasa? Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba da, bwana, eti na huyu naye pia ni mtumishi wa Mungu kweli? Kwa sababu bwana, gospel nyingi sana watu huwa wanaimba against people kwamba tunawachukia, alafu wao wana Mungu. Kuna mtu amekuja kucomment. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, nyimbo ni mbaya, sauti mbaya, utadhani sio yeye kabisa. Aha. Haya, kwa mtu anasema kwamba da, bwana, hapa ise mikono juu. Kwa sababu bwana, huyu jamani bora tu awe msanii wa Bongo Flava. Hayo ni maoni pia. So ukiwa kama mdau, wewe pia una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hilo? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.